Kutoka uwanja wa Kaunda hapa ambapo wananchi wanajangwani huwa wanaketi kutazama football, kandanda la timu yao ikishiriki michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. MZEE wa Njiwa, leo umeshuhudia burudani ya namna gani Young Africans akikaribishwa na Real Bamako?
Ulikuwa ni mpira mzuri sana. Umeona toka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Wenyewe mwandishi wa habari uko ukitizama football ilivyokuwepo. Ilichezwa mpira sana, ilichezwa mpira mzuri sana, umeona, lakini yote kwa yote tumeweza kugawana nao pointi moja kwa moja. Naam.
Jamaa, kama mliwamudu hivi au binafsi unatazama wapi palikuwa na shida kushindwa kutoka na alama tatu leo hii?
Hakukuwa na sehemu yenye shida, ila siku zote mpaka unafungwa tayari ushafanya makosa. Unajua mpira siku zote ni sehemu ya makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Umeona? Inawezekana mtu kufanya kosa hujaadhibiwa, lakini ukifanya na ukaweza kufungwa na kupo ni kitu kizuri, kwa sababu huwa siku zote ndio ulivyo. Ukikosea lazima ufanye hivyo vile. Umeona, katika kipindi cha kwanza tumeweza kufanya kila kitu kinachohitajika. Tulizuia, tulikaba, tulishambulia. Ikaja vile vile kipindi cha pili kama dakika 5 hivi ndo kidogo alikuja katika goli letu, lakini baada ya pale tukarudi katika mfumo wetu na tukatulia mpaka dakika 90 zinakamatika. Uliona kabisa ikiwepo ni 1-0, sio unaona vizuri. Vongezwa 4 wamepiga goli, wamesawazisha, ilikuwepo ni kati ya 91 92. Kwa hiyo ni swala la ni mistake iliyofanyika ndogo, wakaweza kusawazisha, lakini kila kitu tulikiweza. Na nawaambieni kabisa wale hawana mpira wa kuogopesha, wenyewe ndio unajua kabisa, ukiangalia unajua hii timu iko vizuri, wenyewe hawana kitu chochote. Wakija hapa kwa Mkapa hata wanne wale tutawafunga. Kwa hiyo ni swala la muda, tukipata ile vibe la mashabiki pale, si wakati wa VPB tuko pale tunamshamsha, umeona MZEE wa Njiwa nishasimama pale. Mimi unajua siku zote sina shughuli ndogo. Kisha paka pale na mzee wa na njiwa wangu mimi nakiamsha vizuri. Wao watakufuata 4 hata 5 watafungwa tu.
Set pieces, set pieces, set pieces.
Naam.
Mipira ya kutenga imekuwa na shida sana kwa wananchi hususan kwenye michuano hii ya kimataifa.
Naam. Naam.
Binafsi unaona mkitoboa kwa mwendo huu wa kuendelea kuruhusu magoli bila kufanya kazi eneo hili?
Siku zote unajua hili si katika Yanga tu, si Tanzania nzima tuna tatizo hilo la mipira iliyokufa. Hata ukiangalia kikosi cha Taifa Stars chenyewe ambacho kinachounganisha wachezaji tofauti tofauti, ukiachana cha Yanga kilichotoka katika mataifa tofauti, huwa hilo tatizo lipo. Na ni kwa sababu gani? Ni vimo. Laiti ungekamata wale wachezaji wa Bamako kwa unawalinganisha na wachezaji wa Yanga, nadhani wataenda na watu wawili ama watatu kati ya Fiston Kalala Mayele na Mwamnyeto. Watu wote wako chini sana. Kwa hiyo mtu ikishakuja ile mipira ya juu lazima atakuadhibu kwa sababu ni mrefu, na hiyo huna namna ya kufanya. Labda ili uweze kuifanya kazi basi wewe unasajili watu warefu mwanzo mwisho. Tofauti na hapo lazima itaendelea kutesa. Hata kama ukisema mtu ni mfupi, dakika zote 90 utakuwa unajitahidi, kila ukipata mpira utafika, mwisho wa siku utasababisha hata unakutana unafanya penalty. Umeona? Kwa hiyo ni swala tu, sawa, utajitahidi, utafanya, lakini mtu kishakuja mpira ya juu ndio hivyo, kinalokuwa limebaki tu ni bahati. Naam.
Dawa ya deni ni kulipa. Mnakutana tena na Real Bamako siku chache kutoka hivi sasa ndani ya uwanja wa nyumbani. Kwa namna ulivyoona ukiwakadiria, mnatoka kimasomaso wananchi.
Mimi nawatumieni salamu kwamba usiku wa deni haukawii kucha, sio kwa amani kesho, lakini hizi siku zinazokuja lazima watasogea. Na wakishasogea na hisi na wenyewe katika kifua chao na nyoyo zao zinazungumza mengi, kwa sababu wanajua kwamba hii timu ni timu kweli. Timu ya kukufunga dakika kipindi cha kimnali, timu ya kuwa iko ugenini ikaweza kumaintain mchezo toka kipindi cha kwanza mpaka cha pili iko ugenini. Unajua usifanye masiala ugenini siku zote kwa ni pressure, si unataka uzuie angalau ukiomba labda hata nipate sare, lakini Yanga ikwenda katika vitu kama hivyo. Ilifanya sana, ilitafuta pointi tatu, mwenyewe mmeona, haikubaki nyuma, ilienda ikapambana. Sisi tutakapokuja hapa tutakapojiwafanyia watu kuja waamini. Tuliona michezo yao, wana michezo mchafu mchafu, wanapiga piga wachezaji vipepsi mara na nini ili kwa watu wa michezoni. Lakini sisi unajua ukishaingia katika mashindano kama haya usitegemee kwamba utakuja kukutana na beki kutoka Polisi Tanzania au utakutana na beki kutoka Namungo. Unakutana na beki ambaye anakuwa na akili ya mpira, umeona imeshiba, ni umeona. Kwa hiyo unajua kwamba kitu anachokuwa anakifanya anakijua anafanya hiki kitu kwa maana gani. Tumeona kwa kufanya vile kwa ajili ya kuwatoa watu mchezoni, lakini yote kwa yote tulibaki, matokeo ya mpira ndio hivyo. Ipo kufungwa, kudraw, umeona, na kusale. Kwa hiyo ndio hivyo.
MZEE wa Njiwa, mimi nikushukuru sana. Huu man of the match kwako nani leo hii kwa uchache?
Naam. Leo lazima achukue mtu mbaya. Fiston Kalala Pele Mayele ndio man of the match. Amemaliza mchezo.
Ametumalizia, amemaliza mchezo na ametumalizia mahojiano yetu siku ya leo. Shukrani sana.